Hii ni kubwa, lakini imepewa majukumu makubwa na ni muhimu sana kwa nchi. Kwa hiyo baada ya kuunda mamlaka hii, sasa hivi tunategemea kuwe na mabadiliko. Kwanza kuongezeka kwa ufanisi utendaji kazi ambao utapelekea uongezeko la tija kwenye mambo ya kilimo kwa sababu ya udhibiti imara wa visumbufu ya mazao kwa maana ya magonjwa na wadudu. Lakini pia tija ikiongezeka itaongeza malighafi kwenye viwanda pamoja na chakula. Lakini pia tunategemea sasa milipuko ile ya wadudu, nzige, panya, ndege ipungue. Lakini pia na ongezeko la ukusanyaji wa maduhuli. Haya tunayoyafanya pia yanachangia katika malengo ya sekta yetu ya kilimo, ikiwemo Agenda 1030, ukuaji wa sekta ya kilimo kwa 10% ifikapo 2030, lakini kuongezeka kwa fedha zinazotokana na uuzaji wa mazao kwenda nje. Kwa hiyo sisi watu wa mipakani tumepewa jukumu kubwa sana la kusimamia ubora wa mazao yanayoingia na yanayotoka nje. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye kazi kwa weledi mkubwa. Najua mnahitaji vifaa. Mnahitaji vifaa, lakini pia mnahitaji mafunzo. Japo hamkuitaja, lakini najua vitu vingine DCS ataelezea. Lakini kuhusu vifaa nadhani mnajua kuna mradi ambao unafadhiliwa na Jumuiya ya Ulaya, European Union, kupitia FAO, na katika mradi huo vimenunuliwa vifaa kwa ajili ya kuimarisha shughuli za afya ya mimea. Ziko pikipiki 19. Kwa hiyo kati ya hizo na nyinyi mtapewa moja. Unaona, mtapewa pikipiki, lakini pia zimenunuliwa kompyuta. Kuna kompyuta tu, kuna na printer pia.
Zile kompyuta ni nani, ni complete set.
Yeah. Kwa hiyo kompyuta pia mtaletewa kwa sababu nyinyi ndio watumiaji wakubwa sana wa hizo vifaa. Kwa hiyo pia lakini imenunuliwa iPad na vifaa vingine vya portable DNA sequencer kwa ajili ya kudiagnose wadudu na magonjwa kwenye mipaka. Ziko 19. Kwa hiyo hii mipaka mipakani yenyewe mtapata, lakini pia mtapata mafunzo jinsi ya kutumia hizo, kwa sababu kwa utaratibu huo pia tunaanzisha mini labs ambazo zitakuwa equipped na hivi vifaa vya kudiagnose magonjwa na wadudu, ikiwemo rapid test kwa ajili ya aflatoxins. Kwa hiyo hiyo na nyinyi mtapewa, kwa sababu pia mnadili na nafaka. Yeah. Kwa hiyo mtapewa, lakini vifaa hivyo pia vitaambatana na mafunzo. Kwa hiyo mafunzo yatatolewa na mtaitwa, na mengine ya tunaandaa hivi karibuni.